Nimekumbuka ya bibi akiwa na mjukuu wake. Kushika ziwa la bibi hapo inakuwa mwake, miguuni kibidi mwacha kupakate, usiku ikishafika safari kwa mume wake.
Ba, anaondoka kabisa.
Lakini pamoja nayo, viongozi bora kwetu hawachaguliwi kwa ishara. Tujitokeze ndugu zetu siku ya kupiga kura. Tukilala majumbani kwetu tutaivuna hasara na longa bila papala. Hilo ndio lengo hasa la siku ya kupiga kura.
Masikia wewe? Sasa hapo sisi ndio mnataka Huyu ndo
Yawaingieni hayo.
Huyu
anakuwa anakataga huyu.
Kwani wao wameshinda?
unaona?
Nataka hapo ya waingieni sasa, msije kunisumbua.
Lakini jamani, vipi kwanza kabla yote, je, mmenielewa?
Ba, mimi binafsi nakuelewa, lakini na imani huyu mjumbe hajakuelewa.
Eti nawe mjumbe pia hujanielewa?
Mimi hapo kuna kitu kinani hapo kinanichanganya changanya kidogo.
Kitu gani?
Sisi lakini twende. Tuendelee.
Lakini kwanza nataka nijue nyinyi mmeelewa binafsi?
Sisi mimi binafsi nimeelewa.
Sawa sawa.
Hakuna tabu.
Na bwana
Mimi binafsi nimeelewa.
hapo
Na mume wangu.
Sasa hapo nikuelewa, au sikuja kuuliza maswali.
ndio.
Sasa na wewe ujibu kama una wewe umeelewa, maanake na wewe si ulikuwa mbishi.
Uje umeelewa?
Alikuwa anasema sio mbishi, sasa mimi kishaelewa, mimi mzima mjumbe.
Basi.
Kwa hiyo umeelewa.
Basi mimi nasema shemeji, kwanza nashukuru mmenielewa japo sio kwa ubishi.
Kaelewa huyo.
Sawa sawa kabisa.
Kesho nitawasimulia hadithi ya bwana Keshi alivyotaka kuoa kwa tajiri Mburushi.
Jambo lilitokea.
Yapi alimtokea?
Yapi alimtokea? Kesho ndio mtajua. Sasa twende tupate chakula. Shemeji yenu kaandaa manjumati, mashallah, kuyapika najua. Tamu ya mke mtajua kesho, mtangaze ndoa. Wengine msishangae, tutaonana baadaye. Twendeni kwanza tujiunge tukapige kura.
Wewe
Twende.
Ba, mimi ndio.
upate manjumati.
Mimi naocha tu.
Twendeni tukapige kura.
Msikose kupiga kura.
Mwambie huyo mjumbe.
Huyu hapa anafuatana naye ashaelewa huyu.